Kamisaa wa sensa Mheshimiwa Anna Makinda ameongea na waandishi wa habari leo jijini Dar es Salaam na kuelezea juu ya maandalizi ya uzinduzi wa matokeo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Huyu hapa spika wa bunge mstaafu akizungumza na waandishi wa habari.
Wa tarehe 22 kuamkia 23 Agosti 2022. Ndugu wanahabari, imekuwa utaratibu wa kimataifa kwamba baada ya kukamilika kwa zoezi la kuhesabu watu, uchakataji na kuongeza ubora wa takwimu zilizokusanywa. Kutokana na hamasa ya wananchi ambayo wameionyesha wakati wote wa maandalizi na utekelezaji wa zoezi hili, tunafahamu kwamba wananchi wengi wana shauku ya kufahamu kinachoendelea na hasa kufahamu matokeo yake kwa kujua tuko wangapi. Ndugu wanahabari, tangu kukamilika kwa zoezi la kuhesabu watu, wataalamu wetu wamekuwa wakiendelea na kazi ya uchakataji wa taarifa zilizokusanywa ili kupata matokeo mbalimbali ya sensa hiyo. Ninayo furaha kuwaeleza kuwa matokeo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 yamekamilika na yatazinduliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwishoni mwa mwezi Oktoba 2022 katika tarehe itakayotangazwa hapo baadaye. Maandalizi ya uzinduzi huo yanaendelea vizuri. Ndugu wanahabari, kama ilivyokuwa wakati wa mchakato wote wa zoezi la sensa hadi wakati wa kuhesabu watu, ni matarajio yetu tutaendelea kushirikisha jamii kwa kutumia wawakilishi wa makundi mbalimbali katika uzinduzi huo. Vyombo vya habari vyote vinakaribishwa kushiriki uzinduzi huo. Taarifa ya matokeo ya sensa zitakuwa katika mbao za matangazo katika maeneo ya vijiji ambavyo ni pamoja na sehemu za kata, shehia, vitongoji na mitaa. Yaani zitabandikwa huko kusudi wananchi wawe wanaziona karibu. Ndugu wanahabari, serikali inapenda kutumia fursa hii tena kuwashukuru wananchi wote kwa namna walivyoitikia kuhakikisha sensa ya watu na makazi, sensa ya majengo na sensa ya anwani za makazi ya mwaka 2022 zinafanikiwa.